Vyetu kuna wakati kiongozi anazungumza sehemu ambayo hatakupaswa kuzungumza. Huwezi ukamfuata sasa hivi John Andrew unamuuliza kwa nini Liverpool pengine haina matokeo mazuri, utamsikia popote akizungumza, wala hata mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa michezo, huwezi ukamsikia. Yaani tumerahisisha mambo kiasi kwamba inakuwa rahisi sana hawa viongozi kwanza kufikika, alafu viongozi hao hawa wanatumia nafasi hizi kujiweka pembeni, wasionekane ni sehemu ya tatizo. Kiongozi siku zote lazima uwajibike. Yaani kama yanatokea matatizo, haya ni matatizo yetu. Yaani hutakiwa hadharani kusema ni matatizo ya wachezaji. Wewe ndio unatakiwa kutafuta solution. Kwa hivyo wana asilimia kubwa ya kuifanya situation kuwa mbaya wakati ambapo haikupaswa kufikia hapa. Nyamaza, no comment. Siwezi nikazungumza. Simpo ndani ya club. Mnajadiliana, pengine mnapanga namna ya kutoka hapa mlipo. Mna hakika kwamba mna uwezo wa kuifikisha ama kuivusha Simba kutoka katika wakati huu mgumu kupeleka kwenye wakati mzuri. Sasa kwa nini unashare na watu unawaambia tatizo liko sehemu fulani? Hapana, hakuna kunyosheana vidole katika wakati mgumu. Kwa nini wakati mzuri kila mtu anataka sifa ziwe za kwake, lakini mambo yanapokwenda vibaya kila mtu hataki? Shida ni ya wachezaji, shida ni ya nani? Kwa hivyo nafikiri ni aina ya viongozi pengine tuliokuwa nao, lakini pia ukomavu pamoja na ustahimilivu wa viongozi na nini ambacho wanakihitaji bado hawajakifahamu.
Kocha anatajwa, kocha ambaye aliwapa ubingwa RS Berkane, lakini Nasreddine Nabi anatajwa kurejea Tanzania, lakini Simba ndiyo moja ya klabu ambayo inahusishwa na usajili wake. Ulizonazo wewe, Simba ni kocha yupi ambao wanamdondosha, lakini unaiona nafasi ya Profesa Nasreddine Nabi kuja huku kuifundisha Simba ikiwa ni mwanachama wa Young Africans?
Kwanza uhalisia wa kazi za makocha siku zote zinakuwa na unafiki mwingi sana. Hilo ulosema la wanachama hilo sidhani linaweza likawa mbele zaidi ya kuiweka ajira yake mbele. Na ukweli ni kwamba inapotokea klabu ya Simba na Yanga sasa hivi ikiwa haina kocha ni hali ambayo makocha barani Afrika na hata Ulaya na duniani kote wanaitaka itokee, kwa sababu hata wachezaji tu, ukizungumza na wachezaji kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika wanaitamani ligi kuu ya Tanzania, wanahitaji kucheza katika vilabu vya Simba na Yanga. Vivyo hivyo kwa makocha ambao wengi wao hawana kazi. Yaani vilabu, inawezekana sasa hivi vilabu vimekuwa vichache kuliko makocha. Yaani makocha wamekuwa wengi na wanazitaka hizi ajira, na kocha hawezi akaikataa kazi akikuaminisha kwamba hii kazi nimeikataa kwa sababu ngumu. Anaweza akatoa vigezo vyake, na hii huwa inatangazwa. Nadhani Simba wametangaza wanahitaji kocha, kila mtu ana apply na kuleta CV zake. So amini ninachokwambia, makocha wengi wamepeleka CV Simba, na kocha ambaye pengine atapatikana Simba sasa hivi ni kocha ambaye anahitajika. Kocha ambaye anahitajika Simba ni kocha yupi? Wa kuitoa Simba hapa ilipo kwa ushirikiano wao viongozi. Sasa hivi hata ukimleta Pep pale Simba, kama haijatulia Simba hawezi kufika popote. Kama hautampa kocha mamlaka anayohitaji haitafika popote. Kama hautampa kocha mahitaji anayoyataka hautafika popote. Utulivu, maamuzi pengine 100% ya kiufundi kwenye timu yake, lakini pia na quality ya wachezaji ambao atawahitaji. Sijui umeelewa. Kwa hivyo we sikiza tu majina, watu wana enjoy, sijui Nasreddine Nabi, of course anaweza akarudi pale ambapo Simba watamhitaji yeye huduma yake aje kuwasaidia, lakini kocha mzuri kwa Simba sasa hivi ni kocha ambaye atakwenda na haya mazingira yote yaliyokuwepo Simba na kuivusha hapa ilipo, ndugu yangu.
Ahmed, tumalize national team. Tunaenda kucheza mchezo ya Niger pale Morocco kwa qualify World Cup. Kikosi kiko kempo na wachezaji wengine wamewasili jana, kina Simon Msuva, kina Haji Mnoga kutokea vilabu vyao ambavyo wanavyocheza. Lakini Faisal Zanzibar Finest amerejea baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, kelele zimekuwa nyingi, lakini amerejea kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwako unaizungumziaje maandalizi ya national team kuelekea katika mchezo dhidi ya Niger, lakini pia unamzungumziaje ongezeko la Faisal Salum kwenye kikosi cha national team?
Kwa sababu ya kelele zenu hizi. Hata siku moja haijawahi kutokea timu ya taifa ikaitwa duniani kote watu wote wakaridhika kwa 100%. Hii inatokea hata kwa timu ambazo ni kubwa kabisa. Kwa hivyo kwa Tanzania haijawahi kutokea pia Watu wakaridhika 100%, ila tunaua tunatafuta pa kukimbilia, na ile kola iliyopita watu walikimbilia kwa Feisal kwa sababu hakuitwa na kile ambacho amekifanya kwa ligi kuu mpaka sasa hivi. Lakini uhalisia ni kwamba kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kukosa huduma ya Feisal Salum ni kama dhambi hivi, kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao, namna ambavyo Feisal.